Bwana Yesu asifiwe, wapendwa. Kwa majina yangu naitwa Skeva Mnyika. Kwa neema ya Mungu mimi ni lerida katika kanisa hili la Mdangenyi, na nashukuru kwa nafasi niliyopewa na mchungaji ili kusimama katika ibada ya leo. Na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunasema ni asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya nafasi hii Jehova. Mungu wa rehema, tutakapoenda Bwana kushiriki neno lako, wacha Bwana tupate kibali machoni pako na watu wako wapate kutoka wakiwa wamebarikiwa. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Neno letu la leo linatoka katika Marko Mtakatifu mlango wa 10 kuanzia aya ya 17 hadi ya 22. Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini unaniita mwalimu mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo neno hili nimelipa kichwa kinachosema kwamba umepungukiwa na nini? Tunaona kwamba mtu huyu alikuja mbio kwa Yesu. Wakati nilikuwa nasoma somo hili, nilijaribu kutafakari kwa nini mtu huyu alikuja mbio. Tunaona kwamba dhihirisho la kuja mbio ni kwa ajili alikuwa na kiu cha wokovu ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona kwamba anapiga magoti kuonyesha unyenyekevu wake mbele ya Yesu Kristo. Tunaona kwamba alikuwa anakimbia kufuata huyu Yesu kwa ajili ndani yake alikuwa na lengo na nia yake haswa ilikuwa ni kupata ufalme wa milele na kuurithi uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. So asubuhi Jumapili ya leo neno letu linatufunza kwamba tujiulize, tumepungukiwa na nini? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza tunaona kwamba usipozishika sheria za Mungu na kuziheshimu, tunaona kwamba ndani yako utakuwa umepungukiwa, na tunaona kwamba utakuwa umepungukiwa na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine tunaona kwamba ndani ya huyu bwana ambaye alikuwa ni tajiri, ndani yake tunaona kwamba alikosa unyenyekevu. Tunaona kwamba alikuwa na mali nyingi, lakini Yesu alipomfuata Yesu, Yesu anajaribu kumwambia kwamba japokuwa unazishika amri zangu, lakini anajaribu kumwambia nenda ukafanya nini? Ukazigawie maskini. Tunaona kwamba mtu huyu hakunyenyekea kupitia lile neno la Kristo Yesu alilomwambia. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona kwamba jambo lingine ni kwamba tunapotoa kwa huzuni ndiposa tunazuia baraka zetu. Hivyo tunasema kwamba wakati umekosa moyo wa shukrani ndani yako, tunaona kwamba mtu huyu alikosa moyo wa kushukuru. Tunasema kwamba amekosa moyo wa kushukuru kwa sababu tunaona kwamba kulingana na Yesu alimchunguza akaona kwamba amepungukiwa na neno moja, neno la kushukuru. Tunaona kwamba labda katika maisha ya huyu mtu tunaona kwamba alikuwa hajali mayatima, hajali wajane, wanyonge na kadhalika. Bwana Yesu apewe sifa. Tena jambo lingine tunaona kwamba mtu huyu alikuwa amepungukiwa na neno la Mungu. Ndani yake alikuwa amepungukiwa na neno la Mungu, kwa sababu tunaona katika Methali 4:23 inatuambia kwamba linda moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo, maana hapo ndipo zinapotoka chemichemi ya uzima. Tunaona kwamba mtu huyu alikuwa anahitaji uzima wa milele, lakini tunaona kwamba ndani yake akawa afanya nini? Tunaona ndani yake akawa Hajataka kufanya nini? Kushika neno hili la Kristo. Tunaona kwamba hakulinda moyo wake. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona tena jambo lingine, mtu huyu hakuwa na huruma, hakuwa na huruma na maskini, kwa sababu alipoambiwa auze mali yake ama aigawanyie maskini, tunaona kwamba hakuwa na huruma. Tunaona kwamba amekunja uso, amekunja uso kwa ajili ya huzuni. Ndani yake tunaona pia mtu huyu alikosa tumaini. Bwana Yesu apewe sifa. Mtumishi wa Bwana katika Methali 3 mstari wa 5 fungu la 6 tunaambiwa kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote umkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona kwamba mtu huyu alikosa matumaini. Siku ya leo tunaona kwamba sisi kama Wakristo mara nyingi tunapoambiwa tutoe, tunaona kwamba tunatoa huku tunakunja uso wetu. Hivyo basi tumepungukiwa ndani ya mioyo yetu. Neno la leo linatufundisha kwamba tufanye nini? Tupate kuwa na upendo ndani yetu. Wakati uko na upendo ndani yako, ndiposa tunaona kwamba Mungu anafanya nini? Wakati umetoa, tunaona kwamba mtu huyu ameshikilia mali yake kwa sababu ndani yake hana upendo, hata hawezi gawia maskini. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona kwamba jambo lingine, mtu huyu ndani yake tunaona kwamba alipungukiwa na maombi. Vile vile ni sisi tukisema tumepungukiwa, tunaweza sema kama Wakristo tumepungukiwa na maombi. Tumepungukiwa na maombi kwa sababu ni katika nyumba ya Bwana ndipo Mungu anatuambia tuweze kufanya sala, ili wakati tunapojishughulisha na maombi tunaona kwamba hata masengenyo ndani yetu yatapungua. Na tushukuru Mwenyezi Mungu, tunasema ni asante kwa ajili ya neno lako. Mungu wa rehema, wacha lipate kutufunza, limetufunza Jehova, lipate kutia moyo e Jehova. Mungu wa rehema, wacha Bwana liendelee kuinua matumaini ndani yetu na lipate kutenda mambo makuu katika maisha yetu. Tunakushukuru e Jehova. Asante kwa ajili ya kila Mkristo. Mungu wa rehema, bariki watu wako. Wacha Bwana wapate nia ya upendo wakiwa na mambo mema katika maisha yao. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.